Mnanisikia? Aha, hamjambo. Biamole. Jubilee. Jubilee. Simameni tuiseme pamoja sote. Jubilee. Jubilee. Mbele pamoja. Mbele pamoja. Kasongo must go. Kasongo must go. Najua mimi narudia tu ile mmesema, mimi sijasema kitu. Mimi ndio nasema asante sana, mnaweza mkaketi. Mimi ni kurudia tu. Ya, na kwanza ni kusema shukrani kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu. Ametupa nafasi ya kuja hapa leo anakuwa na nyinyi. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu imekuwa tarajio letu kwa muda mrefu ya kwamba tutakuja Kisii ili tuhakikishe ya kwamba chama cha Jubilee kimeimarika na tumeweza kupata structures ambazo zinatakikana kutoka county mpaka ward mpaka sub location. Na leo nimekuja pia nimebeba salamu za party leader Uhuru Muigai Kenyatta. Na ni vizuri wale ambao wamekuwa wakifuatilia wajue party leader ni Uhuru Muigai Kenyatta. Kumekuwa wengine ambao walikuwa wanajipa majina kama hayo, lakini kuwa party leader wa chama si jambo la kuamka asubuhi na kuvaa nguo na kwenda kusema mimi ni party leader. Ni kazi unafanya. Kwa hivyo party leader wetu ni Uhuru Muigai Kenyatta na salamu zake. Rafiki mwingine ambaye ni memba wetu wa chama cha Jubilee ambaye pia amefanya kazi kubwa ndani ya serikali ya Jubilee miaka zaidi ya 10, ilikuwa miaka 10, naye pia ametuma salamu zake. Naye anaitwa Fred Okengo Matiang'i. Yeye pia tumeongea na yeye juzi na nikamwambia tunakuja kuhakikisha kwamba chama cha Jubilee kinaendelea, na akasema niwasalimie. Mpokea, mmepokea? Niseme la tatu ni kwamba uwe naenda ukaangalia ukose vile wale ambao mnaita vigogo wa siasa, lakini wakati wao unakuja. Huu ni wakati wetu kuhakikisha kwamba chama cha Jubilee kimeingia mashinani kila sehemu. Na ndio nimekuja hivi, nataka kumshukuru Mheshimiwa Akanga kwa sababu akiwa na Mheshimiwa Makori walikuja kwa ofisi wakasema ya kwamba hata wao wanataka kuona chama cha Jubilee kimeinuka katika Kisii na wamefanya mambo, kwa sababu tuliwaambia sawa, tutakuja tarehe fulani, tukasema tarehe nyingine mpaka tukafikia tarehe ya leo. Na sisi tuko hapa leo kwa sababu ya huo uongozi wa Mheshimiwa Akanga pamoja na Mheshimiwa Makori. Of course wamepata kanzu kubwa kutoka kwa Bwana Nyaudi, kama vile amesema mwasilishi wa chama cha Jubilee, na hivyo yale amesema ni mambo ya ukweli. Tunafurahia kuwaona wale wengine ambao walikuwako kama ule mama ule kwanza ndio amerebeka kuliko sisi wote. Si akaribia tu. Kuna mtu ako na kofia kama hii, kusema ukweli kwa hii waja. Simpigie makofi. Mpigie makofi. Wewe, angalia hiyo kofia. Sawa sawa ndio hiyo. Iko hapo. Na iko nguo nyingine hapa ya Janet naye. Hakuna mtu mwenye ametengeneza nguo mpya juzi kuja baadaye. Inakuwa namna hiyo. Unakaa hapa hivi. Ala, utakuwa kofia wewe. Siko sasa, toka wewe hapana photographer. Sasa hii mzee kweli ni mzee hii. Iko sawa sawa. Haya, asante sana. Nawashukuru, wapigieni makofi. Nitawaambia kwa nini. Nimesema akina mama wakuje kwa sababu nimeona hapa Kisii wanaume ni wengi kuliko akina mama. Ninaona kwa hii uwanja wanaume ni wengi chungu nzima. Kesho yake lazima tuhakikishe pia akina mama pia wamekuja kwa wingi. Na ninatoa shukrani kubwa sana kwenyu nyote tena, kwa sababu kusema ukweli ile notice ambayo mmepatiwa si ya muda mrefu, imekuwa muda mfupi na mmeweza kuhakikisha kwamba tuko na mkutano siku ya leo. Niseme tu kwa kifupi na kirefu ni kwamba watu wa kutoka hili county Kisii na pia Nyamira ni watu ambao tunawashukuru kwa sababu katika zile kaunti zingine ambazo tunaweza sema Jubilee imeendelea kuwa inasema kukita mizizi. Hiyo ni Kiswahili? Ni hapa Kisii na Nyamira. Na sio tu kwa sababu ya Jubilee, hata pale beleni kabla ya Jubilee Tumeona sisi tukifanya kazi pamoja. Na kwa sababu gani inaweza kuwa rahisi sisi kufanya kazi pamoja? Unaweza angalia watu ambao wanatembea pamoja. Kiswahili kingine wanasema madugu. Na hii mambo ya udugu na madugu ulianza kitambo, sio jambo la jana. Wale ambao hawajui historia, mwaka wa 1952 Mzee Jomo Kenyatta alikuwa wakati wa watu walikuwa, hiyo ilikuwa wakati ya emergency. Alipotea, alikimbia na nyumba ambayo alipata kujifisha ilikuwa ya nani? Ilikuwa ya Nyandusi. Halo? Gen Z, mnasikia hii? Ilikuwa ya Nyandusi. Na Nyandusi alikuwa baba yake nani? Nyachae. Na ndio baada ya kupata independence, Nyachae mara moja akafanywa kawa ndio. Wewe waziri mkuu huwezi toka tu namna hiyo, unatoka kwa mbeberu na unakuwa waziri mkuu. Akakuwa DO. Na kuanzia hapo mpaka wakati wake wa kutuaga na kutuacha na kwenda hiyo dunia ingine ambayo sisi pia tutaenda, yeye amechangia pakubwa sana katika mambo ya uongozi wa Kenya hii. Kwa hivyo mambo ya kufanya pamoja wa Kisii ama Abagusii kuwa katika national development at the national level as national leaders, not regional leaders, as national leaders, si jambo ngeni, ni jambo tumeliona tangu 1950s kule. Wakati ya Kibaki, Nyachae alikuwa pale pale wanafanya kazi karibu na karibu na Bwana Kibaki. Kweli si kweli? Na tumeona tena wakati, na si yeye peke yake, namtaja tu, kulikuwa na mheshimiwa tumekuwa naye bungeni, naitwa nani? Ogeri, Mheshimiwa Ogeri. Mzee Ogeri amechangia pakubwa mambo ya health na many other, even the Ministry of Education na zinginepo. Kwa hivyo kutoka kwa jamii ya Abagusii tunaona viongozi wengi ambao wamechangia pakubwa mambo ya maendeleo ya Kenya hii kufika pahali tuko leo. Hello, miaka 10 hapa pia tumemuona Mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i. Kijana tu barubaru.
At least kungekuwa na pahali anaweza kaa kwanza.
Kalikuwa kamepatiwa kazi na wazungu.
That will be an idea. Wacha niambie wakina.
Kumbe ni akili mingi mzungu alikuwa hatumii.
Si ndio?
Akili mingi, kwa sababu nilikuwa namuona bunge wakisaidiana na Marende, na kama hamjui, Fred pamoja na Speaker Marende Kenneth, hawa ndio walileta mambo ya mageuzi bungeni kabla ya katiba mpya. Matiang'i akiwa USAID, Marende akiwa speaker. Fred alikuja akasema hii bunge tu ni picha ya mubeberu. Situjaribu iwe ya Wakenya na Wakenya wajue ile inafanyika ndani yake. We get live coverage, get all that. I was member of parliament. Na tulikuwa tunaona mabadiliko on a daily basis. Na alikuwa kijana kidogo mdogo tu anatembea huko kwa corridor. Alikuwa director wa USAID. Kwa hivyo mimi namjua, amechangia pakubwa katika mambo ya Kenya hii hata kabla wewe umjue. Mtu mwenye aligundua akili yake mingi ni mzungu. Na mzungu unajua kazi yake, akigundua kuna akili mingi, kazi yake ni kuitumia na kuhakikisha itumiki nyumbani. Halo? Lakini sasa tumegundua ya kwamba tuko na akili ambayo inaweza saidia dunia mzima, lakini kabla isaidie dunia, isaidie wapi? Nyumbani. Na ndio tumekuja hapa kuhakikisha leo chama cha Jubilee kiko hapa Kisii, kwa sababu Fred Matiang'i hawezi kuwa kwa serikali ya Jubilee kama yeye si mwana Jubilee. Yeye ni mwana Jubilee, na akiwa mwana Jubilee katika Jubilee, chama cha Jubilee, unaweza sema tu unaniona kwa sababu nimetoka kwa mlima, lakini chama ya Jubilee ilitupatia Rais Uhuru Muigai Kenyatta. Kweli si kweli? Miaka 10. 10 years. Chama ya Jubilee, unfortunately, mimi nasema unfortunately, ndio imetumiwa na William Ruto kuwa rais wa Kenya hii. Kweli kama si kweli? Ametembelea chama ya Jubilee miaka 10 kuuza jina yake. Mwishowe akachomoka, Akaingia na hii kine inaitwa, akaingia kwa wheelbarrow, akaingia kwa kwenye kwicha na hiyo maneno yote. Saa hii Kenya iko chimoni. Na kama wewe haujui chimo ni nini, angalia pahali William Ruto ametuweka. Kwa hivyo Jubilee ilipatia Uhuru Kenyatta, unfortunately ikatumiwa na Mheshimiwa Ruto. Sasa amekuja kutuharibia maneno kwa sababu yeye hakuwa chaguo la Jubilee. Chaguo ya Jubilee 2022 ilikuwa mzee mwingine anaitwa Raila Amolo Odinga, na wengi hapa walimfanyia kampeni hapa kumtafutia kura. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Daniel, kuja hapa kwanza. Hii mtu mrefu. Sasa angalia hii kijana. Si amesimama vizuri? Kwa nini upige hii kijana? Alitafutia wewe kura, akatafutia wewe kura. Alafu akikwambia hata sisi sasa Kisii tumetosha, mnapiga yeye mpaka anaingia kwa ward. Ya nini kumpiga? Alikupatia support. Sasa yeye mwenyewe kwa sababu hawa ni vijana na wanaangalia mbele, wanaangalia pahali wanaweza enda mbele. Akisema Fred Matiang'i ni makosa. Kwa hivyo tafadhali tafuta nafasi wewe mwenye ulifanya apigwe, umwambie pole. Lakini sasa yeye leo tutavalisha yeye kofia ya Jubilee. Hii ni mwana Jubilee, aanze kufanya kazi Kenya mzima kutafutia Fred Matiang'i nini? Kura. Ama namna gani? Wewe usipoteze hii nguvu bwana. Inaonekana kwa mwili, kwa akili, kila pahali iko sawa. Sasa sana. Tutakuweka kofia saa hii. But thank you so much for what you have done. Haya, leta kofia. Watu wanasema baba ni kofia ndio hii. Bas. Na uangalie picha hiyo vizuri. Bas. Haya. Huyu sasa ameingia chama ya Jubilee. Agent namba 1 wa Fred Okengo Matiang'i. Wengine watakuja. Naona kijana mwingine hapa anaitwa Matoke. Hii naye ni Matoke. Hii ni Gen Z team. Thank you so much. Umepiga picha? Very good. Haya. Sawa sawa, itakuja tutafanya hiyo kazi. Thank you so much. Kwa hivyo ni vizuri tujue ya kwamba, na unajua watasema Matiang'i yako na makosa sijui 28, 44, whatever number he is given, hiyo ni yao. Lakini hata wamweke jela tutachagua yeye. Hello? Are you getting it? Hata wamweke wapi? Jela, tutachagua yeye. Na sisi Jubilee tutasimama na yeye. Na tunasimama na yeye kwa sababu he is a person of integrity. Na yeye ni Mkenya. Ile mnataka kujua ni kwamba he is a national asset. Hii si mtu ya Kisii ati hapa Nyamira. This is a national asset. Tunaelewana? Na mimi nashukuru sana kwa sababu nilikuwa nataka kuuliza ya kwamba kama muko tayari. Muko tayari. Muko tayari kabisa. Twende kila pale. Sisi hatuna vita na wale wengine ambao wanasema wanataka kuwa marais. Lakini pia sikiza watu vile wanasema. Kwa sababu lazima watakupatia kura, wenye kura ni wao wanaongea. Na ukisikia wakisema maneno mingi ingine, wewe enda kwa hiyo ingine mingi ambao wanasema. Wachana na ile kichwa yako ilikuwa inakwambia. Halo? Mimi nimekuwa Secretary General wa Jubilee katika vita zilikuwa zimeletwa na watu ambao wapi huyu mama ameenda? Ademta ameenda. Asebla kwa wapi? Pengine ametoka. Ule mwenye aliapishwa juzi. Mimi nimekuwa Secretary General wa hiyo chama kwa miaka karibu miaka 3. Na ile vita tumepigwa na wale ambao walikuwa wanataka kuchukua chama wauze kwa UDA. Mimi sijaona kitu kama hiyo. Saa hii ndio nimegundua, na kuna kijana hapa sitaki kutaja jina yake. Amefanya kazi ya maajabu ya kusubua. Mdomo inachezwa namna hii. Unaona meno pande hii na ulimi pande hii. Sasa hujui utasikiza nini? Mpaka huyu kiti yake inanyakuliwa na mtu mwingine. Mimi nataka kusema pole on behalf of the Jubilee Party.
Ametaabishwa 2 years kotini kila pahali until she was able to win the case. And na ule alikuwa nominated kutoka ODM na ni ndugu yake Hezron ama dada yake Hezron ama wanajuana vile wanajuana, ameondolewa na koti and we accept her as the nominated member of the County Assembly ya Jubilee. Asante sana mama. Na nikiwa hapo hapo niseme ukora kama hii haitarudiwa tena Jubilee. We will make sure that we have fair nominations, free and fair nominations, kuingia bunge na pia hata kuwekwa kwa list ya those who will be nominated, kwa sababu bila kufanya mambo kama hayo kuna wengi ambayo tutakuwa tumetatiza. Na unajua sisi katika Jubilee, na hii ni mambo ambayo mkiuliza daktari mwenyewe atawaambia kwa haraka, we believe in universal health care. Universal health care, na ilikuwa imeanzishwa. Saa hii tumeenda kitu inaitwa chicha. Unaguswa chicha, mara chicha nini, hauelewi. Na tukirudi katika mamlaka, na tutarudi katika mamlaka, we will ensure that there is universal health care. Na huyu jamaa huyu anaelewa. Unajua, kwa hiyo miaka yote, even kabla ya 2017, William Ruto aliamua kama vile mnaona tu, kazi yake throughout ni siasa. Kazi yake throughout ni kichwa juu ya gari. Ofisi yake ni kichwa juu ya gari. Hata awekewe kameza hapo, wanaweza udia yeye kameza na kalamu, sababu hana nafasi ya kukaa kwa ofisi. Halo, kweli ama si kweli? Kenya hii, aina hii ya Kenya, unaweza endesha uendeshe mbele ukikaa juu ya gari? Inawezekana? You need to sit behind a desk and think how we get out of the difficulties that we are having. How we get our young people to get employment opportunity. Haitawezekana na kuzunguka saa yote. Jana alikuwa Nyandarua, juzi alikuwa Laikipia, leo ako wapi? Ako Kirinyaga, kesho ako wapi? Kesho atakuwa wapi? Pengine Kiambu, siku hiyo ingine arudi Bungoma, aende Kakamega, arudi aruke Lamu, akiwa Lamu aone meli, aingie meli, msikie ako Saudi Arabia. Halo? Mnasikia? Utafanya kazi lini ya Kenya? Wacha niwaambie ile siri ilifanyika. Wakati Mheshimiwa Uhuru aliona tabia ya huyu jamaa na akasema yeye hataki furugu kama ile iliwekwa kwa Gachagua. Akasema Fred, kuja. Wewe kuja chair the cabinet subcommittee. Fred Matiang'i ndio alikuwa chairman wa subcommittee ya cabinet. Miaka 10 William Ruto akitangatanga. Sioni kama mmeelewa. Mnaelewa? Kwa hivyo tukisema mambo ya health, Matiang'i anajua kwa sababu yeye ndiye alikuwa chairman wa kamiti yote. Tukisema mambo ya education anaelewa kwa sababu alikuwa chairman ya he chaired the subcommittee. Kwa hivyo tukianza kusema mambo ya health, universal health care, ukisema hivyo anaelewa, anajua pahali walikuwa wamefikisha, alikuwa anajua pahali pesa ilikuwa inatoka, anajua ilikuwa iende wapi. Si mambo ya kuleta chicha. Na hiyo application ya chicha cost you 104 billion. Up peke yake 104 billion. Mambo ya social protection programs mnayajua. Hii kazi kwa vijana tulikuja tukaambiwa, you cannot subsidize sijui nini, you cannot give subsidies na mambo mengi kama yale. Mnakumbuka yale? Tulikuwa na kazi kwa vijana, kazi mitaani, kazi kwa vijana. Mnaelewa ni kusema nini? Ilikuwa kusaidia watu, sio ati wafanye kazi kukata mitaro, lakini you work to get something from government so that your family, the household, has some money in the evening ya kununua chakula as the economy is improving. Kwani kazi ya serikali ni nini? Si ati hatukujua economy needs to improve. We need the economy to improve to create employment for everybody.
Lakini utagojea na tumbo. Unaweza gojea kama watoto vijana wako na njaa, then you fight them all over size. Alafu mnakuja mnasema ati vijana wetu ni walevi. Wapatie kazi uone kama watakunywa. And that is where we were going. Today, disaster. In fact, Ruto is a walking disaster. Ukimwona akikuja Kisii, jua disaster imekuja. It's very unfortunate. Mambo ya elimu hatuwezi tukaongea. Nyinyi wote, kila Mkenya anajua. Na ukitaka kujua shida ya Gen Z na hii serikali ni Matiang'i. Kwa sababu Matiang'i alihakikisha kwamba ukiingia shule unaelewa ya kwamba haukiingia hapa uambiwe, for 60 years tulikuwa tunaambiwa ya kwamba hawa wamepita, wale wame. Let me tell you again. Tumekuwa na education system hapa ya kusema you have passed and these ones have failed. So the only people who pass are equal to the opportunities available in secondary school or at the university. Every other Kenyan is a failure. So for 60 years, tumekuwa tukisaa failures in this country. Matiang'i came and made it clear to us, whether you have an A or a D, you have worth in this country. There is nobody who is worthless in this country. Na wakati tulikuwa shule, ilikuwa unatetemeka kwa sababu hautaki kuanguka. That is what he was taking care of. Now we are back to the same disaster. For the reason that Ruto is a disaster. Hello? And Ruto is a disaster. Hapo mbeleni juzi tu tulikuwa tunajua sasa machiefs kazi yao imejulikana na assistant chiefs. Mtihani ikitokea namna hii, kazi yao ilikuwa kutembea kwa kila boma kuhakikisha kila mtoto ameingia to the second level of education. Why? Because there is no person mwenye alizaliwa Kenya ama duniani bila Mwenyezi Mungu kuwa na nia juu yake. Lakini sisi tunafanya tu watu wanapotea potea hivi. Leo hii hata nikianza kumauliza majina ya chiefs na assistant chiefs imeanza kupotea. We had 100% transition from primary to secondary, from secondary to tertiary university to university and tertiary colleges, TVET na vitu vingine. Hayo mambo yote ilifanywa na nani? Matiang'i. Matiang'i wameshikana na mule mzee alituaga, a wonderful man who left us when we really needed him. Alikuwa anaitwa nani? Nani? Professor? Na hata nyinyi ni kali. Yaani mnakumbuka Professor Magoha. Na leo nikikuuliza waziri wa health utaanza kuuliza jirani ni nani? Wote wamegongwa chicha. Hello? Ada Matiang'i. TVET institutions increased from 753 to 2,401 in this country. Leo hii we have 520,000 students by 2022 ambao walikuwa wanaenda TVET. 5,200. Ukiangalia pale mbeleni hakukuwa watu wanataka kwenda TVET. Ilikuwa usipoenda university unaenda nyumbani kufanya maneno. We have, I don't know the number now, but we had 5,020 by 2022. Na ukiangalia yote now where we are as a country, education is in a disaster, is a crisis, is in a crisis. Kweli si kweli? Na nyinyi hii yellow bus ilitoka wapi? Yellow bus ilitoka wapi? Mumesahau? Sasa siku hii ukiona yellow bus kwa kichwa wako unajua hawa ni watoto wa shule. Kwa hivyo you are very careful not to confuse the driver carrying your children. That was Matiang'i, a very simple thing. Saa hii niambie ni nini Ruto amefanya moja isipokuwa mambo ya Shakahola? Halo? Electricity connectivity kila sehemu ya Kenya hii Ilikuwa imefika 84%. Ilikutwa below 50 na Uhuru wakiwa na Matiang'i. 84%. Hii imebaki inataka Matiang'i amalize mara moja. Si mambo ya kwenda Laikipia kama vile nisikia Mheshimiwa Ruto amefanya juzi na kusema tumeleta electricity hapa Laikipia, we are going to connect 4,000 people. Hiyo ilikuwa kazi ya assistant chief. Ilikuwa kazi ya assistant chief kusema stima inaletwa hapa kwenyu. So rais anatakikana kuwa akifanya mambo jamani, oh. Nyasani, saidia sisi. Halo? Na mambo mengi ambayo ilifanywa. Wewe uniambie, chini ya Matiang'i alipokuwa waziri, mliona polisi wakienda mkutano ya siasa na kuanza kusema ati tutauga nani ama mliona? Hiyo ilikuwa mambo ya KANU huko wakati ya sasa imerudi. IG anasimama juu ya meya gari na kusema ai, mpaka sasa Chief of Defense Forces na huyu mtu wa security wameanza kutuambia ati tuseme Uhuru, Ruto must. Sasa unajua Ruto must go si yako, si yangu, si ya yule, ni ya Kenya wote. Utafanya nini na Wakenya? Na mimi najua huyu Defense Forces anaelewa. Wakenya wakisema Ruto aende, kazi yake ni kutii amri ya Wakenya, kwa sababu katiba imepatia nguvu zote kwa Wakenya. Kwa hivyo wakati watasema Ruto must go, yake ni kukuja na kupiga saruti kwa ule mwingine, Wakenya watasema ndio wanataka. Halo? Na hiyo ndio kitu tu. Na mimi kama ningekuwa yeye, ningekuwa nimeambia Ruto, toa hii amri ya kusema jeshi wakuje kwa barabara. Kwa sababu bado mpaka wa leo wanajeshi wako kwa barabara. Wanajeshi wako kwa barabara na wameanza kufanywa waongee mambo ambayo haiambatani na yale mambo mengine. Ilikuwa sababu gani hii mambo ya stima ipelekwe kila pahali? Ili watu waanzishe biashara kila pahali. Na katika serikali ambayo itakuja, na ilikuwa tumesema pale mbeleni, ilikuwa watu waanze biashara alafu wapatiwe miaka 4, miaka 5, miaka 7 bila kulipishwa uchuru, ili uweze kuinuka na uweze kuhakikisha kwamba umewaajiri watu wengine.
Hiyo 34.
Sasa wewe angalia kazi ambayo ilifanywa hapa Kisii, na tutakuja kusema wakati yake ikifika. Lakini nikiangalia hapa tuko na barabara nyingi. Sitaki kusoma kama Ruto. Unajua yeye anasema, anaongea ni kama yeye analala hapo kwenye. Sio nasema namna hii, anaenda namna hii, anaenda namna hii, eh? Lakini hii Kiogoro Kigeti ilijengwa. Kweli ama si kweli? Nyakoe Kegeti kajengwa, Suneka Nyakoe kajengwa, Nyamicha, Nyangusu, Nyacheki, Nyamache, Isibania, Kisii, hizo zilijengwa. Kweli ama si kweli? Tukianza kusoma zenye zilianzishwa ambalo bado zinaendelea ama haziendelei zimekwama, utashangaa. Lakini hiyo sio kitu ya maana. Ile ya maana ni kuhakikisha kwamba hizo programs ilikuwa ndani ya miaka 5, miaka 5, ndani ya miaka 10 ilikuwa tufanye 10,000 kilometers of road. Ruto amesema anaweka ngapi? Na kila barabara sasa imeanza kupata nini? Potholes. Kweli ama si kweli? Na ukisema sana pothole utasikia amesema tumetenga milioni 100 ya kuziba potholes Kenya mzima. Mkitaka hii kazi iendelee vile ilikuwa na ifanywe zaidi, fikirieni sana juu ya Fred Okengo Matiang'i. Hello? Sitaki niseme shida yao watu mnaelewa. Si mnaelewa kabisa? Kwani hamuelewi? Si mnaelewa? Shida hii serikali hakuna maana ya kuitaja. Yote ukiangalia pande hii shida. Ukiangalia pande hii shida. Ukiangalia mbele. Sasa tunataka kuangalia mbele zaidi, tuone pahali tutapelekwa na Jubilee pia na Mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i. Kwa hivyo ni vizuri kusema ya kwamba Jubilee ni chama cha kitaifa.
Chama cha kitaifa. Na hata wale majenzi ambao wako hapa, ndugu Daniel, kama unataka kuwa kiongozi wa Kenya hii, lazima uingie chama ambacho kitakupa nafasi ya kutembea Kenya mzima. Hauwezi kuwa kiongozi wa Kenya mzima kama umechikwa nyumbani pale kwa kijiji yako. Yes, and that is why we are picking this kind of young people. Na tumewachukua kila pahali county. Hawa ndio watatembea kufanya kampeni ya Matiang'i. Tuko nao Kajiado. Nimeona huyo chairman Barubaru wa Kajiado. Huyu kijana anasimama Kajiado West, member of parliament. Hatasupport mpaka atoke.
Lakini huyu Emburemba haogopi.
Huyu.
Huyo haogopi huyo. Kama ni mbaya ni mbaya.
Kama ni baya ni baya. Lakini leo ni mzuri.
Ni mzuri.
Asante sana.
Sasa kama anachukua microphone
Thank you so much. So it is important that the Gen Z waelewe.
akimaliza, si ndio?
If they want to become national leaders, if you want to start where you are and become a national leader, join a national party. Otherwise, your effort and your time will be wasted hapo tu unasumbuka.
Na hiyo bana, si ndio?
Na unaweza ukafanya kazi mpaka ikupeleke zaidi ya pale ulikuwa. Hapa Kisii wana Jubilee ni 132,000. Tunataka hiyo idadi iende 600,000, 700,000 hapa. Na hiyo ni kazi mnaweza mara moja. Ndio kila pahali iwe red, red, red. Huyu jamaa ni stima huyu. Ama huyu si stima? Huyu ni stima. Na napenda yeye akisema amesema. Upende hata kama umekasirika amesema. Na hii Kenya inataka mtu mwenye amesema amesema. Sio mtu ya kutenga, kupanda gari, nini. Na nitafurahia sana kama Matiang'i atakuja na asipandapande hizo magari kutoa kitu hapo. Sababu we cannot keep politicking forever. You can't. The country cannot grow and it is not possible to grow. Kwa hivyo hii, unajua siasa saa zingine unaweza sikia mtu akisema mimi nimekuwa nikitafuta hii kiti ya MCA miaka 20. Raundi hii munipatie. Halo? Alafu hapo kijana mwingine atokee barubaru. Haraka haraka unamwangalia unaona huyu anapeleka sisi pahali. So as you are looking for leaders, lazima you must differentiate two things: merit and entitlement. Merit and entitlement. Merit and entitlement. Na nataka tuangalie viongozi wote tuone nani who merits to be the president of this republic 2027. Use merit. Use merit. And I encourage all the other presidential aspirants, bring your track record on board. Bring your track record on board. Let it compete with that of Fred Okengo Matiang'i. But having said that, ni vizuri kusema ya kwamba tunamtegemea Mheshimiwa Matiang'i. Wakati atafika akisharudi kutoka pahali anafanya ile anafanya, ni vizuri ahakikishe ya kwamba wamekaa pia na viongozi wale wengine wote, watengeneze muungano ambao utahakikisha ya kwamba William Samoei Ruto ameenda Sugoi without any obstacles. Kwa hivyo lazima tukae na viongozi wale wengine wote tutengeneze a proper formidable. Tunaposema mambo ya coalition ni sawa, tutafanya coalition, lakini wewe ambao unaelewa ukumbuke ya kwamba wewe ndio uko na kura na wewe ndio tunataka useme unataka kiongozi na nani.
Yule mmoja aliongea mara ya kwanza hiyo.
Tusije tukakaa kwa boardroom tusae mtu kesho yake asae matunda kama ile tuko nayo na Ruto hapo.
Kelele. Nishaambiwa saidia na hizo vitu
Mbinu zimetajwa nyingi hapo, mbinu za Ruto.
ndio waambie kampuni ya shughuli.
Nimesikia mambo hapa, watu wanakuja wakisema unity, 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 unity. Kumbe yao ni disunity, kwa sababu ametumwa hapa achukue kundi fulani aitoe kwa hao wengi, akisema unity, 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 lakini anataka kutoa kwa sababu Ruto anajua tukiwa kitu kimoja, yeye nyumbani mapema.
Atakata kama chairman, tunataka atafute soda, maji, Coke. Hiyo cheza. Hiyo mambo si rahisi. Atafute maji mtu kwa gari.
Halo, nataka isink, sababu watu na ulimi mzuri watakuja wakisema we want unity, we want unity.
Mtu akikwambia I want unity, mwambie we agree with you, join the others. Hello? Join the so, usije kututengenezea bakuli yako hapa na unatuambia hiyo bakuli yako ndio inaweza leta unity peke yake. Haiwezekani. Join the others. I hope you understanding what I'm saying. I hope you are getting it. Kule kwa mlima, kwa sababu mlima hiyo nakwambia imeamua. Mlima imefanya nini? Imeamua. Mmepatiwa hadithi hapa na Kinyua. Wakati ya Kipipiri, huyu chairman wa Gema pande. Wakati ya Kipipiri, Kipipiri kwenye Nyandarua, karibu na pale kulikuwa na sarakasi jana. Hapo tu karibu. Nilikuwa nasema siwaingie Kipipiri. Waione live, wacha hii wanaona kwa Viusasa. Waingie Kipipiri hapo juu waone live. Moi alikuwa president wakati kulikuwa na by-election kule Kipipiri. Na mkiona kama hiyo hadithi hamuelewi sawa sawa, mtafute mtu anaitwa DC Machogu, kwa sababu yeye ndio alikuwa DC ya Nyandarua. Na mali yote ilikuwa inamwagwa kwake. Stima yote na mvikigi ilikuwa inapelekwa apeleke kwa Kipipiri, wahakikishe wamechagua nini? KANU. Na wakati hiyo tulikuwa na chama inaitwa DP. Sasa watu walikuwa wanaenda, kujeni, kuna chakula, kuna nini, wanakuja, wanapokea. Na kama vile alikuwa anafanya, wanakuja wanasema, KANU, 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 KANU. Lakini hapa nyuma ameweka nini? Gumi, kwa sababu ilikuwa DP. Kwa hivyo anapokea pesa, lakini anamwambia jirani hapa nyuma, sisi tuko kwa DP. Wote wakaendelea hivyo mpaka siku ya kura. Waliingia kwa debe kutafuta kura ya KANU. Wacha kuhesabu, kutafuta kuru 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 kama iko, hakukuwa hata moja. Na hiyo ndio ile inagojea UDA na KK kule kwa mlima. Na ninajua hata hapa Kisii ni namna hiyo. Halo, lazima tupige kura kwa Fred Matiang'i. Tuhakikishe ya kwamba hata kama Rachel Ruto ndio chairman wa IEBC, hawezi iba hii kura. Tunaelewana? Alafu tujitolee sisi wote wa Kenya kulinda ile kura. Sisi wote. Hakuna kusema ati tutakuwa na agents, yes, lakini sisi wote tuone, ukiangalia sisi na macho baya tunapita na wewe saa hii, saa hiyo hiyo. You know, Ruto amekuwa akisema ya kwamba ati niliwashida nikiwa nje ya serikali na sasa niko na serikali. Je, kwani ulichaguliwa ukaibe kura?
Hiyo ni kama yeye ndiye
Yaani ni kama alienda kwa State House kuiba kura. When you are a president, you do not use institutions to steal votes. You allow institutions to perform the functions they were given under the constitution. Yes? So hiyo mambo ya kujigamba, it is a very wrong thing. Nataka kusema hivi kwa sababu nimesikia Mheshimiwa Wamalwa na wengine wakisema ya kwamba mambo ya Azimio ni Azimio imekufa. Ni kweli baba alituacha akaingia kwa serikali. Kwa hivyo serikali hii ni ya UDA na ODM. Kweli ama si kweli? Unajua mwenye macho haambiwi nini? Haambiwi tazama. Hii serikali sasa ni ya ODM na UDA. Wale wenzangu wengine wameingia katika royal opposition. Ni vizuri tuseme hivi ya kwamba Azimio, mimi sikwenda Azimio kwa sababu ya Raila, nilienda Azimio kupitia Jubilee kwa sababu ya yale mambo ambayo tumetaja, yale ilikuwa tuyafanye, mambo ambayo ilikuwa yawasaidie Wakenya, na yale mambo ya ngari inangojewa kutendwa. Si ati yatafanywa tukiwa ndani ya Azimio, lakini siwezi nikakimbia kutoka Azimio kama vile wengine wanataka ili kuonekane giza. Katika NADCO report tulisema wakati wa kuchagua IEBC lazima Kenya Kwanza wakae kikao na Azimio kuhakikisha kwamba wale ambao wamechaguliwa pale ni watu wanakubalika na pande zote. Sasa baba ameingia kule. Kwa hivyo UDA na ODM ni kitu moja. Azimio imebaki, Jubilee ni ya vyama vingine 17. Sisi katika Azimio hizo vyama 17 pamoja na Jubilee tutakuwa na kikao kuhakikisha kwamba that consultation and concurrence happens with a neutral party. Haina maana ya kukimbia kwa sababu mtu fulani alikimbia. Hapana, wewe ulikuwa pale kwa sababu Unakubaliana na mambo ambayo inafaa. Kwa hivyo sisi katika Jubilee ni vizuri niseme tena nikimalizia ya kwamba sisi we are now registered number 7.1 million vote people. 7,110,025. Those are the members in the ORPP. Si register ya Jubilee. Ukienda leo kwa ORPP utakuta hiyo ndio rekodi yetu kwa ORPP. Office of the Registrar of Political Parties. Hata ODM, they are struggling to get 5 million. There is no other larger party in this country than Jubilee. Na itafika pahali tuseme idadi ya Wakenya kwa chama hata hiyo iheshimiwe. Kwa sababu idadi ya Wakenya kwa chama inaonekana pahali usemi uko. Kweli si kweli? Wale ambao tumechagua wanaweza enda kihorera horera kwa sababu hapa na pale wamepata hela fulani. Lakini Wakenya ambao ni wanachama wagali pale na wanaamini yale chama inasimamia. So if the registered number of members in a political party was to be given respect, Jubilee would have gotten an opportunity to sit in that selection panel. Hapa sasa tulichezwa na ODM na watu wanaitwa Kenya hii Wiper. Lakini kusema ukweli, kama 7.1 million people are not represented in the selection panel, there is no fairness. There is no fairness. Na watu wasikie na waelewe. Na ndio leo nataka kushukuru kwa sababu on top of the 7.1 million, sasa tuko na wengine 600.
Tulichezwa na ODM. Hiyo ndio sehemu ya Jeremiah Kioni akisema kwamba wana namba kubwa ambapo wangehusishwa kwenye panel ambayo panel ya IEBC ambapo inafanyika kwa kuchagua chairman wa IEBC. Jeremiah Kioni ameweza kuzungumza mambo mengi akiwa pale maeneo ya Kisii ambapo wengi walihudhuria kwenye ile inaitwaje ile mkutano ambayo ilikuwa imeitishwa na Secretary General wa Jubilee Jeremiah Kioni. Ameweza kuzungumza mambo mengi ambayo umeweza kuyasikia kwenye hiyo video hapo. Sijui una maoni gani kuhusiana na alichosema Jeremiah Kioni. Kama uko na maoni niachie hapo kwenye comment section. Kama hujasubscribe na kuomba uweze kusubscribe, finya notification bell ndio wakati wote tunapata habari kama hizi unakuwa wa kwanza kuipata. Hadi wakati mwingine na kutakia jioni njema. Asante sana kwa wakati wako.